Ya kwanza walishakuwa tumeuza, sasa tunapandikiza awamu ya pili.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo katika ufugaji wa samaki?
Changamoto katika ufugaji wa samaki kubwa ni upatikanaji wa chakula.
Sawa.
Chakula huwa wakati mwingine kinaisha, kwa hiyo unashindwa kufuata taratibu zile za kulisha kulingana na umri wa samaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo changamoto inaweza ikachangia katika ukuaji wa samaki.
Sawa sawa.
Samaki wakashindwa kukua vizuri kwa sababu ya kula chakula ambacho kimewazidi umri au kimepungua umri.
Na okay. Ukiachana changamoto ya chakula nyingine labda ambayo labda vifo na nini.
Kwa kweli kama ukizingatia taratibu za kulisha na umwagaji wa maji, kwa kweli vifo ni vichache sana.
Naam. Sawa sawa.
Vinaweza vikawepo au visiwepo kabisa.
Sawa sawa. Kiufupi kwenye ufugaji wa samaki unaonaje? Yaani namna ya kuhandle, yani
Kwa kweli ufugaji wa samaki, mradi wa ufugaji wa samaki ni rahisi.
naam.
Ni rahisi kufuga. Ni rahisi kufuga kwa sababu ukishawapandikiza, kazi kubwa ni ya kulisha na kuhakikisha kwamba wako vizuri na kukagua.
Okay.
Lakini vinginevyo hakuna shida nyingine yoyote.
Okay. Huwa napata taarifa nyingi kwamba samaki wa kufuga si watamu kama wa ziwani. Hivi kwa wewe ambao ushafuga na ushavuna, unaonaje ladha kama ulishajaribu kula wale samaki?
Kwa kweli samaki wa kufuga ni watamu sana kuliko samaki wa ziwani.
Eh.
Kwa sababu hata wateja ambao wamenunua samaki hao ambao tumefuga awamu ya kwanza, walikuwa wakila samaki hao watarudia tena, wanakwambia niletee tena, mpaka samaki wameisha, lakini bado wateja walikuwepo.
Watu wanahitaji. Labda kwa jamii ambayo inakutazama, labda kupitia mradi wako uliofanya, unawashauri nini wa kina mama wenzako maybe juu ya ufugaji wa samaki? Je, wawekeze au waachane nao? Labda kwa maono yako kama ulivyofuga.
Mimi kwa maoni yangu ni kuangalia tu teknolojia ambazo zitaweza kuboresha upande wa uchumi kwa maana ya kupata faida.
Sawa sawa.
Lakini mimi na washauri wanawake wenzangu na watu wengine kwa ujumla kwamba mradi wa ufugaji wa samaki ni mradi mzuri, hauhitaji shule kwamba uende uwe na madigirii au uwe sijui na nini, lakini ukishapata maelekezo basi wewe utaendelea kufuga.
Naam. Eh, eh, eh. Eh, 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 eh. Okay.
Lakini la msingi ni kuangalia namna ya kupata faida, kwa sababu tunafuga au tunaweka mradi ili tupate faida.
Sawa sawa. Okay.
Sasa usipopata faida, basi huo mradi unakuwa kwako hauna maana. Lakini kwa namna tulivyoanza, mimi nina imani kwamba mradi wa samaki utakuwa na faida kwa kuzingatia mambo yale ambayo ni muhimu ya kufuga, ya kuwalisha na kuweka virutubisho ambavyo vitawasaidia.
Sawa sawa. Okay. Basi nikushukuru sana engineer, Mungu akubariki sana, na pia nimependa leo kufika kwa mara nyingine katika mradi wako wa ufugaji samaki. Karibuni sana wafugaji wa samaki, tuwahudumie kwenye sekta hii ya ufugaji samaki. Mimi ni mtaalamu wa samaki Bwana Mr. Makemba, namba za simu ni 0745026287. Na leo hii nikiripoti kutoka mkoani Morogoro hapa Mikese. Asanteni sana. Sawa.